Kipekee nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuona sasa ni wakati muafaka wa kuhamia Micheweni na kutoka Wete nilipokuwa nikihudumu kwa nafasi hiyo hiyo ya katibu wa Chama cha Mapinduzi ya wilaya. Hatukufanya makosa, bali ni katika sehemu ya kuhakikisha tunakiimarisha zaidi chama chetu. Lakini leo kwa mnasaba wa shughuli ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikwambie kwamba kwa mara ya kwanza nimeona shauku ya kujenga chama na hamasa iliyokuwepo Micheweni. Nitakuwa mchache wa fadhila, niseme ni tofauti na nilikotoka. Yaani hamasa imekuwa kubwa kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika, tulipotangaziwa matokeo haya, na amani na utulivu umekuwa umetawala katika. Lakini mimi niseme mnipokee, nimekuja kufanya kazi ya kukitumikia chama chetu. Kwa hivyo nitaomba sana mashirikiano yenu vijana wenzangu. Ndio bwana, wanasema haijalishi umri, ikiwa una ndoto unazoziwaza kufikia. Umri ni idadi tu, 10, 15 na miaka 20 na uzee ni hisia tu. Ukimtizama Hamisi Dadi utasema ni mzee, lakini akili zake na maarifa yake leo umeyaona. Kwa hiyo kumbe uzee ni hisia tu, sio kuchoka kifikra, sio kuchoka kimawazo au kwa namna yoyote ile. Na bahati nzuri mkuu wa wilaya nafahamu vizuri, na nyinyi bahati yangu nzuri na wafahamu vizuri. Na mimi nafarijika ule msemo wa Kiswahili unasema ndege wafananao huruka pamoja, na mie nashukuru nimekuja kwa ndege wenzangu na na hakika. Kwa hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yatoshe hayo, lakini kuhakikishie tutashirikiana zaidi na zaidi na tutafanya mengi makubwa. Kuja kwangu si huzuni. Nimeondoka jana, mmoja vijana anatoka machozi kwenye historia yangu sijaikuona, wakilia kabisa, wakitoka machozi. Lakini nimekuja huku huzuni imeondoka. Namna mlivyoniheshimu, namna mnavyonipenda, na hakika nami nitafanya kazi nayo pamoja bila. Hivi sasa hapa nilikuwa namuonesha mwenyekiti wa vijana wa mkoa Iringa, uchaguzi umevunjika, watu wamepigana, hakuna amani, uchaguzi umevunjika. Sisi Micheweni tunacheza na kufurahi na Mungu wetu. Huo ndio tofauti wa Micheweni na wilaya.